Hatua hiyo ya serikali imekuja kufuatia kuwepo kwa malalamiko kwa wafanyakazi wa mamlaka ya bandari TPA na wafanyabiashara wa nchi jirani wanaopitisha mizigo yao kupitia bandari hiyo. Akizungumza na wafanyakazi wa mamlaka ya bandari, Waziri wa Uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe amesema uamuzi huo wa kuwasimamisha kazi watendaji hao unaanza leo. Akataja sababu zilizosababisha hatua hiyo kuwa ni pamoja na kuwepo kwa umiliki wa makampuni zaidi ya moja ya kuhudumia bandari hiyo ambayo hayajasajiliwa kisheria na kuisababishia serikali hasara ya mabilioni ya shilingi.
Wameamua sio tu wale saba wa mwanzo, wa sita, saba wa mwanzo, lakini wameamua kuwasimamisha kazi viongozi wengine 19. Kwa hiyo jumla ni 20 na sijui sana hesabu, kuna 27. Wanasheria wote wajue hesabu na 23.
Imebainika kuwa awali serikali ilikuwa ikikusanya ushuru wa shilingi bilioni 28 kwa kila mwezi bandarini hapo, ambapo mara baada ya zoezi la kuwasimamisha kazi baadhi ya wakurugenzi mwezi Oktoba mwaka huu, ushuru huo unaokusanywa umeongezeka hadi kufikia shilingi bilioni 40 katika kipindi cha mwezi Septemba na Novemba. Awali, Waziri Mwakyembe alisikiliza kero za baadhi ya wafanyakazi hao.
Sisi ni watoto wa dockyard, na kati dockyard ukiangalia inafanya kazi vizuri sana, taji zote za mamlaka zinaweza kuingiza meli, lakini unakuta dockyard inasahaulika.
Shirika letu halina hata utaalamu wa customer care.
Kusimamishwa kwa wakurugenzi na wakuu wengine wa vitengo 16 ni mwendelezo wa mkakati wa serikali wa kuisafisha mamlaka ya bandari, ambapo tayari imeshawaandikia barua maafisa wengine kadhaa wa bandari hiyo kujieleza ni kwa nini wasichukuliwe hatua kutokana na kubainika kuvunja sheria za uendeshaji wa mamlaka.